Praise the Lord. Bado ni kwema mbele, bado msimamo ni ule ule. Our tomorrow is better than our today. Jioni ya leo Mungu ametukusanyisha katika mkutano wa midweek service katika madhabahu haya ya mtandao ili tupate kulisikia neno. Neno letu jioni ya leo linatoka katika kitabu cha Yoshua. Joshua, kama uko na Biblia pale nyumbani, ni vibaya sana kuchelewa ibada. Chukua Bible, fungua Joshua chapter 1 na mstari wake wa 6. Yoshua akaambiwa na Mungu, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utawarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia na baba zao ya kwamba nitawapa. 7. Uwe hodari na tu na moyo wa mwingi wa uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume, usiache kwenda mkono wa kushoto wala kulia. Biblia inasema upate kufanikiwa. 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana, or utakuwa established kabisa. Biblia jioni ya leo mpendwa, kuna ujumbe Mungu ameweka ndani yangu kuhusu kuwa na moyo wa ushujaa, or being courageous, kuwa na moyo wa ushujaa. Yoshua kuna jambo aliambiwa na Mungu ya kwamba mtumishi wangu Musa amekufa, na kwa sababu mtumishi wangu Musa amekufa, sio mwisho wa safari ya wana wa Israeli. Bado safari inaendelea. Hata mimi nimekuja kukukumbusha mpendwa, hata kama kuna mambo yametokea katika taifa, hiyo mwisho wa maisha, bado maisha inaendelea. Hata baada ya upepo huu ambao unapita kupita, bado maisha inaendelea. Musa alipokufa, Yoshua akanenewa kama vile ninavyokunenea, akaambiwa ya kwamba sasa inuka, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu Mungu atakutumia kuridhisha hawa watu, taifa ambayo niliahidia watu hawa kupitia baba zao ya kwamba nitawapatia. Biblia inasema ya kwamba uwe na moyo wa ushujaa, utende sawasawa na mambo ambayo nilimwahidi mtumishi wangu Musa, na ili upate kufanikiwa. Biblia mpendwa, ilikataza Joshua mambo ya kuwa na uoga, ilikataza Yoshua mambo ya kuwa na wasiwasi, ilikataza Yoshua mambo ya kujali vile kutakavyokuwa. Hata nami nakukumbusha jioni ya leo, usiwe na uoga na wasiwasi ukifikiria itakuwa namna gani, mambo yatatendeka namna gani. Kuna Mungu mbinguni ambaye anakuambia ya kwamba be strong and courageous, kwa sababu Mungu atakutumia kuridhisha watu wako, familia yako, taifa yako, kanisa lako, promises ambazo ameweka. Biblia inasema Yoshua akaambiwa, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hata nami mpendwa unayenisikia na wewe ambaye unayenitazama, ninasema ya kwamba kitabu hiki ama ahadi zote ambazo tumewekewa na Mungu sisiwahi ondoka kamwe katika kinywa chako. Usikubali mambo ambayo unajionea na macho, usikubali mambo ambayo unasikia, usikubali mambo ambayo unapata kwa runinga kila wakati. Yaimbe ahadi za Bwana katika maisha yako. Washa kitabu hiki cha Torati, washa ahadi zote ambazo unajua, washa uaminifu ule unajua wa Mungu usidi kuwa mwingi ndani yako. Washa vile ambavyo unajua Mungu wa Israeli na matendo yake ya ajabu. Isiibiwe hiyo imani ulio nayo na mambo ambayo unasikia ama ambayo unaona katika jina la Yesu. Yoshua aliambiwa na Mungu, kitabu hiki kikikaa ndani yako, maneno haya yakikaa ndani yako, utaweza kufanikiwa na utaweza kustawi ama utakuwa established. Mpendwa, baada ya janga hili, baada Kuna maisha, bado maisha itaendelea. Tusiwe watu wa hofu na uoga na wasiwasi, kwa sababu Mungu anasema bado ahadi zake ni lazima turithi na tuendelee. Ninakutangazia kuendelea katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya uoga na wasiwasi katika maisha yako. Ninakemea roho ya kukaa ukiwa na hofu, kwa sababu kuna Mungu anayetushughulikia na kesho yake iko mikononi mwake. Ninataka kusema ya kwamba Yesu alisema tusisubukie kesho, kwa sababu kesho itajisubukia yenyewe. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe na wasiwasi, kuna Mungu mbinguni. Be strong, be courageous. Our God is together with you. The battle is not ours. Our God has heard our prayer. He is going to do something. He is going to answer with fire in the name of Jesus. Nataka tuombe jioni ya leo, tubarikiwe pamoja na Bwana na kushukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa ambao wamekuwa katika mkutano huu wa jioni. Naomba baraka zako ziwe juu ya maisha yao. Pokea sifa na utukufu unapowapa moyo kama ule uliyepea Yoshua, moyo wa ushujaa na moyo wa kuwa strong. Na kushukuru kwa sababu ya wale ambao walikuwa mlimani siku hii ya leo. Naomba ukawabariki na hata wanapojifungua, baraka zako na ahadi zako kama vile ulivyoahidi Yoshua zifuatane na maisha yao. Asante kwa wale wanaojipanga kuomba kesho na kesho kutwa. Naomba Bwana ukawasaidie na ukawafanikishe. Pokea sifa, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Jioni ya leo naombea wapendwa wote wa Elyon, baraka za mbinguni, wape ndoto njema. Baba, naomba nguvu zako ziwe juu yao. Ninakushukuru kwa sababu ya watoto wachanga wa Sunday School ambao wako na jana kiu ya kuingia nyumbani mwako. Baba, ninakushukuru kwa sababu hivi karibuni tunaenda kurudi kwa imani katika jina la Yesu. Asante kwa sababu kanisa zitafunguka na utaendelea kuabudiwa katika jina la Yesu. Bariki watoto wote, inua watoto wote wa Sunday School, vijana wetu, akina mama. Bwana, naomba baraka zote siwe kwa kila mmoja, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Mbarikiwe, mwe na usiku mwema. Shalom.